Is trusting God's process. Amen. Trusting God's process. Ama kuamini hatua za Mungu. Process. Bwana Yesu asifiwe sana. So trusting God's process. God's process is a journey between when God begins something in our lives and God fulfills it, that something in our lives. Amen. Kwa hivyo hii process ya Mungu ama hii njia ya Mungu ni safari ambayo inaanzia pale. Kuna mahali Mungu anaanzia na kuna pale anatupeleka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe unaishi katika kutengenezwa na Mungu. Haleluya. You are living in the process of God. And when God starts something, He will be faithful to finish it, even if the process is not pleasant. Kwa hivyo hata kama iko namna gani ile njia, Mungu atatumia hiyo njia ili kukufikisha mahali yeye mwenyewe anapokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile furaha yetu tu ama kazi yetu tu ni kuangalia na kuamini katika mahali Mungu anatupeleka.
Amina.
Tutasoma katika kitabu cha Wafilipi 1:3 kuteremka pale chini. Wafilipi 1, Wafilipi 1:3, ama tuanzie pale juu. Wafilipi 1 tuanzie mstari wa kwanza. Amen.
Amen.
Msomaji umepata?
Amen. Kitabu cha Wafilipi 1, tunaanzia mstari wa kwanza na kuendelea.
Mhm. Mhm.
Nitasoma. Paulo na Timotheo, watumwa wa Kristo Yesu, kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu walioko Filipi, pamoja na maaskofu na mashemasi. 2. Neema na iwe kwenu na imani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. 3. Namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo. 4. Siku zote kila
Niombe hapo nyinyi nyote.
Ndio, siku zote kila niwaombeapo nyinyi nyote, sema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kueneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. 6. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama una Biblia underline hapo, maana that is the main verse. Hiyo Philippians 1:16. Tuendelee.
Endelea.
Mhm.
7 inasema vile vile kama ilivyo jawabu
Wajibu wangu.
vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote, kwa sababu ninyi mmo mioyoni mwangu, kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi ya kutetea Injili na kuithibitisha, ninyi nyote mmeshirikiana nami neema hii.
Mhm.
8. Maana Mungu ni shahidi wangu jinsi ninavyowaonea shauku ninyi nyote katika moyo wake Kristo Yesu. 9. Na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu
Lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote. 10. Mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo. 11. Hali imejazwa matunda ya haki kwa njia ya Kristo, kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utakatifu, kwa utukufu na sifa ya Mungu.
Kwa utukufu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi huyu ni Paulo akiwaandikia Wafilipi. Pale mwanzo tumeona ya kuwa Paulo na Timotheo watumwa wa Kristo Yesu kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu walioko Wafilipi. Hii ni barua ambayo ni Paulo alikuwa anaandikia Wafilipi. Kwa hivyo anasema neema na iwe kwenu, amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu, kwa Bwana Yesu Kristo. Anasema pale anamshukuru Mungu kila anapowaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawashukuru Mungu hawa wateule wa Kristo. Maana pale moja imesema pamoja na maaskofu na mashemazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Pamoja na maaskofu na mashemazi, wale ni watu ambao walikuwa wametengwa ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu hiyo alikuwa anawatia moyo, ni kwa sababu alijua chochote kile Mungu alikuwa ameanzisha ndani yao cha kumwamini, na pale Mungu anawapeleka hiyo hatua ni waamini ya kuwa kuna mahali katika kile Mungu ameanzisha atakikamilisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunaposoma pale, nimewambia muandalai katika mstari wa 6, Biblia inasema nami niliaminilo ndilo hili ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo we are in the process. Tunapoishi duniani kutoka ile siku ulizaliwa, we are in the process. Kuna Mungu mahali ambapo anataka kutupeleka. Sana sana wakati sisi ambao tunaitwa Wakristo, wakati tuliokoka, kuna process. Uokoki tu na ukishaokoka ndio hapo ni basi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna process mpaka uje kukamilika. Kama vile factory inapochukua vitu inatengeneza, kuna vitu ambazo watanunua bidhaa mahali fulani, wakitaka kutengeneza ile, yani kitu kama nguo hivi, ndio nguo hiyo iitwe ni nguo, kuna mahali process lazima ipitie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hivyo kuonekana ile product yake ni nini. Hivyo hivyo kama Wakristo, sisi tukiwa Wakristo, we are in the process of God, meaning experiencing an ongoing lifelong journey of spiritual transformation through Holy Spirit. Kwa hivyo Mungu huwa anatutengeneza, anatengeneza hata tabia zetu, anatutengeneza na anatusaidia hata kukua. Wakati tumeokoka, kuna mambo matatu ambayo hufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwanza is justification. When a person accepts Jesus Lord and Savior, God the judge declares the believer innocent, forgiving their sins and establishing new spiritual standing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahesabika kuwa mwenye haki wa Mungu. Tunasamehewa wakati tumemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Stage ya kwanza tunasamehewa dhambi zetu, tunafanyika wenye haki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ya pili, tuna utakaso. Amen.
Amen.
The life day to day process of transformation. Amen. Through prayer, study scripture and enduring trials.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika hali ya utakaso ambao ni kila siku, kila siku tunaomba tukae katika hali ya utakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Na ya tatu itakuwa ni glorification, the ultimate destination of our journey. This is the future eternal stage when believers are completely freed from sin, united with Christ in heaven. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Iko namna hiyo. Kwa hivyo tunapookoka tunapitia stages hizo tatu.
Kuna hiyo ya kukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unafanyika mwenye haki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alipokuja alitupatia kuwa kipatanisho na Mungu.
Amina.
Tulikuwa hatuwezi kwenda mbele za Mungu, tulikuwa yani hatuwezi kumfikia Mungu, lakini Yesu akaja akawa kipatanisho, tukasamehewa dhambi zetu, tukafanyika wenye haki wa Mungu.
Ndio.
Ndio sababu tunaitwa wana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunaitwa wana wa Mungu. Na kitu ya pili ni utakaso. Hii ni kitu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tunatakasika katika hali ya kuwa we are the process of transformation, katika hali ya maombi, kusoma maandiko na hata kuvumilia katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo katika Mhubiri 8 mstari wa 6 inasemaje? Mhubiri, kitabu cha Mhubiri ama Ecclesiastes. Ecclesiastes.
Mhubiri 8 mstari wa 16.
Mstari wa 6.
Mstari wa 6. Nasoma. Kwa maana
Nitasoma. Kwa maana kwa kila shauri kuna wakati na hukumu. Kwa sababu mashaka ya wanadamu yaliyo juu yake ni makubwa.
Amen. Kama uko na Biblia ya Kizungu unaweza soma pale.
Nitasoma. Because to every purpose there is time and judgment. Therefore, the misery of man is great upon him.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Katika hiyo process ya kufikia mahali Mungu anataka tufike, tutapitia mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tutapitia mambo ambayo yatatupea mauchungu mioyoni mwetu. Tunaishi katika hali hatuna furaha. Ndio mhubiri katika version nyingine anasema, for there is proper time and procedure for every matter. Though a person may be weighed down by misery. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa maana kwa kila shauri kuna wakati na hukumu, kwa sababu ya mashaka ya mwanadamu yaliyo juu yake ni makubwa. Katika hiyo process tunapoangalia katika maandiko, hata wale ambao ni manabii wa kitambo tunawasoma katika Holy Testament, hakuna mtu alifikia pale alikuwa mpaka tunaposoma walianzia mahali. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ndiposa wakafikia pale Mungu alikuwa anataka wafike. Tukiangalia Yusufu alipata mambo manne ndio aweze kufikia katika zile vision ama zile dreams alizokuwa nazo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
The same applies to us. Yusufu angetoka pale kama hajapitia katika hali zile. Yusufu aliingizwa katika shimo na ndugu zake kwa sababu ya wivu. Na ulikuwa hii ni channel Mungu alikuwa anataka kumpeleka pale, yeye mwenyewe alikuwa anataka. Akatupwa pale katika lile shimo, akatolewa pale, akauzwa katika nyumba ya Potifa, akasingiziwa yale mambo alisingiziwa. Akatoka pale katika nyumba ya Potifa akaingizwa katika prison. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka katika prison ndio alienda katika kuwa mfalme, akakuwa prime minister wa ile nchi ya Egypt. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo he was pitted, akaingia kwa Potifa, akaingia prison na akaingia kwa Farao.
Amina.
Amen. Ndio hadi afikie katika kile Mungu alikuwa anataka kutimiliza katika maisha yake.
Amina.
So katika hii maisha tuliyo nayo kuna process ambayo Mungu anatuweka ndani yake, na ile si rahisi. Utapitia mambo mazito ya kuweza kukurudisha nyuma. Utapitia katika Majaribu ili usiweze kufikia katika ile hatima Mungu anataka. Utapitia mambo ya kukukwaza, utapitia mambo ambayo ni ya kukuvunja moyo katika hii safari ya maisha. Lakini mstari wa hiyo wa Filipi 1:6, Biblia inatuambia kila Mungu alichoanzisha ndani yetu hatakuja kukikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ile tunafaa kufanya ni nini? Let us trust God. Bwana Yesu asifiwe sana. Let us trust God and obey God. Bwana Yesu asifiwe. Tukisha kumwamini yeye na tutii, tukijua kuna mahali anatupeleka, basi Mungu maana yuko upande wetu, atatushika mkono, atakuwa pamoja na sisi katika hizo safari. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wana wa Israeli walipotolewa katika nchi ya Misri, wapelekwa katika nchi ya Kanaani, nchi ambayo imejaa maziwa na asali. Haikuwa ni njia rahisi, maana walipatana na vita njiani, walipatana na mambo mengi njiani. Wengine hawakufika hata katika nchi ya Kanaani ambayo Mungu aliwaahidia. Bwana Yesu asifiwe. Wengi walikufa jangwani, wengi walikufa.
Amina.
Hata mnaona wengine walikuja wakawa sasa hawaamini. Unakumbuka Musa akienda katika kuomba akapewa zile 10 Commandments. Aliposhuka katika mlima akapata watu wametengeneza miungu yao, wanaanza kuabudu. Wamesahau yule Mungu aliwatoa kule alikowatoa katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Wakasahau kule Mungu alikowatoa na wakatengeneza ndama ili waanze wa dhahabu, waanze kumwabudu yeye. Wanasema huyu ndiye Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakasahau kuna pahali Mungu anawapeleka. Hawakukubali kufuata ile process ya Mungu ama kuamini the process of God. That is why wengi wao walizikwa chini, ardhi ikapasuka, watu wakaingia, wakakufa, wakazikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hawakuamini the process of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Trust the process of God. Jina la Bwana libarikiwe. Amini tu kile Mungu alianzisha ndani yako atakuja kukikamilisha. Haleluya. Haijalishi utapitia vikwazo vya aina gani, haijalishi ni majaribu gani ambayo utapitia, haijalishi utakwazwa kiasi cha aina gani, haijalishi ni mitihani aina gani ambayo utapitia katika maisha. But I tell you, my brothers and sisters, let us trust the process of God. Jina la Bwana libarikiwe. Katika Methali 16 mstari wa 9 inasema, moyo wa mtu hufikiri njia zake, lakini Bwana huziongoza hatua zake. Jina la Bwana libarikiwe. Moyo hufikiri njia zake tu. Tuna mipango mingi tumepangilia, lakini kuna ule mpango wa Mungu lazima utakamilika katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Only one day, katika kuvumilia kwako na katika kuamini kwako, utashtukia tu ushafika mahali pale. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. When we put our trust in Christ and the cross, it brings glory and praise to the God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunapoamini Kristo na katika msalaba, hiyo inaleta utukufu na sifa katika Mungu. Kwa hivyo God's plan for us has a specific process and instructions. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo in the process kuna mahali Mungu anatupeleka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo tusipatane na vikwazo tukaangalia nyuma, kama vile mke wa Lutu aliangalia nyuma akageuka akakuwa chumvi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Aliangalia nyuma, maana Lutu alikujiwa na malaika usiku, na kwa sababu Sodoma ilikuwa ni nchi mbaya, ni sawa, ilikuwa imebarikiwa, iko na kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na Ilikuwa ni mbaya, ilikuwa wanaume wanalala na wanaume. Kwa hivyo sasa malaika wamekuja wawili, wanaume na nchi, katika watu wote wakazunguka ile nyumba ya Lutu, wakasema sasa tupatie wale wanaume wameingia pale. Hawajui wale walikuwa ni malaika. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na kwa sababu Lutu alikuwa mwenye haki wa Mungu kupitia maombi ya Abrahamu, malaika akamponya Lutu na akaambiwa maagizo ndiyo haya, angalia mbele usiangalie nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kwa sababu mke wake alifikiria, alisikia, anasikia huko harufu za moto, anasikia ni kama mabomu zinalipuka. Ile nchi ilikuja ikaangamizwa, lakini Lutu akapona. Na mke wake alipoangalia nyuma, wao hawakuangalia, mke na Lutu na watoto wake wasichana wawili wakaendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Imagine kila kitu chao walikuwa wameinvest, kila kitu chote walikuwa wameinvest katika hiyo nchi, kilichomeka chote, watoto, watu, kila kitu chote. Ile nchi ikakaa nini? Jivu. Lakini Lutu akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. So let us trust the process of God. Amen. Maana yeye alikuwa anatoa sacrifices, anajaribu kuleta hao watu kwa Mungu, lakini zile madhambi zilikuwa zimejaa katika ile nchi, zilikuwa ni madhambi mbaya sana. Watu mpaka wanatamani malaika. How was that? Sodoma na Gomora. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Trust God. Imani yako usiruhusu chochote kiingilie katika kutoa katika kumwamini Mungu. God is faithful. He is taking us somewhere. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati mwingine utapatana na vikwazo katika hiyo safari na pale Mungu anakupeleka. Wakati mwingine mitihani, wakati mwingine majaribu makubwa yanakuja. But I tell you, wacha hii isikufanye ukaangalia nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Let us focus. Bwana Yesu asifiwe. Let us focus where we are going. Wana wa Israeli wakafika katika nchi katika bahari ya Shamu. Maadui ndio hao wanawafuata, maji ndio hii. Amen. Wakasema sasa hapa sisi kwisha. But Musa akaambiwa na Mungu, hawa maadui mnaowaona sasa hamtawaona tena. Haleluya. Na maji, na Musa akanyosha fimbo yake, na pale pale maji ikagawanyika mara mbili, ukuta upande huu na ukuta upande huu, na watu wakapita katika nchi kavu. Simpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Because Moses trusted the process of God. Praise God. Kwa imani, maana wana wa Israeli walinung'unika, lakini Moses trusted what God has started, he will finish it.
Amen.
Praise God. Kila Mungu alikuwa ameanzisha katika wana wa Israeli wafike katika nchi ya Kanaani, lazima kitakamilika.
Amina.
Na wengine wao hawakufika, hata Musa mwenyewe hakufika. Aliona tu nchi ndio hili, lakini hakufika. So sometimes tunaweza kukosa kufika kwa sababu ya manunguniko katika maisha yetu. Tunanungunika kwa sababu ya yale mambo tunayopitia, ndio sababu hatutafika pale. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine tunaangalia nyuma, tunaangalia hapa.
Amina.
Saa ingine kama Petro alipoambiwa na Yesu njoo, atembee katika maji, alipoona mawimbi ndiyo haya, akashikwa na kuogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Focus on Jesus. Sasa hivi akaona hizi ni mawimbi ndio haya makubwa, ni sawa. Yesu yuko pale anamwambia njoo, akatembea. Lakini alipoona maji yako mengi, mawimbi ndio haya ni mengi, akaanza kuzama. Haleluya! Akamuita Yesu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Trust the process. Jesus is in the throne. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, na watu wote waliomtazama.
atakikamilisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Usife moyo ndugu yangu, ni kwa sababu ya yale mambo unayoyapitia. Kuna mahali Mungu anataka kukupeleka. Haleluya.
Amen.
Kama vile alisimama hata na Daudi akamtengeneza kijana aliyekuwa mtu wa kufuga, wa kulisha nini mifugo ya babake. Mtu alikuwa anakaa tu kulisha kondoo za babake, akamtoa katika kuwa mchungaji wa kondoo, akamketisha na wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo Mungu aliyemfanya Daudi kuwa mfalme, huyo Mungu aliyemfanya Yusufu kuwa prime minister of Egypt, huyo Mungu hajabadilika, yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Hallelujah.
Huyo Mungu hajabadilika, kile alichoanzisha ndani yetu atakikamilisha katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi ni nini ambacho unachokipitia, trust God, trust God's process, hiyo atakufikisha mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Usibabaike kwa sababu ya yale mambo unayoyapitia. Usiwe na hofu wala shaka. Huyo Mungu yuko pamoja na sisi. Alisema hata tuacha kamwe hadi ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika nikimalizia, soma katika kitabu cha First John.
Amina.
First John 3 mstari wa pili. First John 3:2.
Nasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala hatujadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa tutakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo.
Soma 3.
Na tunasema, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia imetuambia sisi tu wana wa Mungu, lakini wala hajadhihirishwa bado tutakavyokuwa, lakini tunajua kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye. Amen. Hiyo ndio hiyo glorification ilikuwa ninawaambia, the ultimate destination of our journey. This is the future eternal stage when believers are completely freed from sin and united with Christ in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we are in the process of God. Ndio sababu hiyo tatu inatuambia kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo we are in the process. We are in the process. Tukijua kuna mahali tunaelekea katika wokovu huu, katika kujitaabisha huku kote si bure, kuna mahali tunaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hukupokea Kristo bure.
Amina.
Kuna matumaini, kuna tumaini ambalo limewekwa ndani yetu. Let us trust this God. Kile alichoanzisha ndani yetu ataweza kukikamilisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ukiangalia katika Jeremiah 29 verses 11, it says, "For I know the plans I have for you, plans for good and not for disaster, to give you a hope and a future." Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, anayetupenda na mawazo anayotuwazia ni mawazo mema, kutupatia tumaini hata siku zijazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Let us keep trusting in this process of God, and siku moja tu tutafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tu ile maono yako, zile ndoto zako zitakuja kukamilika katika jina la Yesu. Na Mungu atubariki na abariki neno lake la siku ya leo.
Amen.
Amen.
Amen.